Baba, baba.
Eh?
Hivi birthday yako lini?
Unataka kujua birthday yangu ili iweje?
Shuleni tumeambiwa hivi, tuseme ukweli tarehe zetu za kuzaliwa. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 kuna zoezi la sensa.
Ah, yani niache shughuli zangu nikapange foleni nihesabiwe jamani?
Hapana mume wangu. Hauachi shughuli zako, ila karani wa sensa anakufata hapa. Na wametangaza kote kwamba tuwe tayari tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwa ajili ya zoezi la sensa.
Ni kweli kaka, inatakiwa wote tuhesabiwe.
Kelelewe.
Mume wangu, hata yeye unamhusu. Zoezi la sensa ni kwa ajili yetu sote. Watoto, vijana, watu wenye ulemavu, hata wazee pia. Na hii itaisaidia serikali kuweza kupata takwimu sahihi ambazo watazitumia ili kuweza kupanga shughuli zote za maendeleo.
Haya sasa, mfano nimehesabiwa hapa, alafu asubuhi nikaenda zangu Morogoro, je?
Unahesabiwa mara moja tu, hata ukienda Morogoro, ukienda Mwanza, unahesabiwa mara moja basi.
Oh, basi hiyo nzuri. Kwa tukihesabiwa tunalipwa ama?
Hapana, haulipwi, lakini utapata maendeleo kwa wakati. Alafu wewe ndo mkuu wa kaya, utajibu maswali yote kuhusu familia yetu. Umri wetu, hali zetu za maisha, hali zetu za kiafya, kazi zetu na kila kitu kinachohusu familia yetu, sababu wewe unafahamu kila kitu kuhusu familia yetu.
Ah, basi hiyo nzuri hiyo. Mie nani niipinge? Sensa 2022.